Dozen Selection.
E bana, kwenye page ya Rayvanny mida ya saa 9 na dakika 48, Dozen Selection tumepita kwenye story yake na tumekuta kitu ambacho inawezekana watu wengi walikuwa hawakuwaza kabisa kama Rayvanny anaweza kufanya kitu kama hichi hapa. Rayvanny ameweza kumposti Paula kwenye story yake na kuweka makopa ya moto moto kiasi kwamba imezua taharuki kidogo tu na imekuwa gumzo kinoma noma. Tulichokishuhudia ni kwamba Rayvanny ameweza kumposti Paula kwenye page yake Instagram, kitu ambacho kilikuwa ni adimu kinoma noma. Walikuwa wapenzi kwa muda mrefu, lakini waliachana na mpaka leo hawakuweka wazi wao waliweza kuachana. Sasa posti ya mtu mzima Rayvanny kwenye story yake inatupa maswali mengi sana. Je, Rayvanny anarudisha majeshi? Maana kumposti Paula na vikopakopa kwa mbali inazua maswali mengi sana. Anarudisha majeshi ama inakuwa vipi? Na mida ambayo ameweza kuitumia kuweza kuposti hii picha ni mida ya saa 9 na dakika 48. Ni usiku mnene sana ambao Rayvanny ameamua kuonyesha hisia zake tena kwa Paula. Hajaandika chochote zaidi ya kuweka makopakopa ambayo mwisho wa siku watu wataunganisha maneno mengi sana kuhusisha vile ambavyo inawezekana anarudisha majeshi kwa Paula, yani kurudiana wewe wapenzi kama ilivyokuwa mwanzo. Nijuze sasa kwenye Get to Know Dozen Selection. Je, unatamani kuweza kuona hii couple inarudi tena? Je, na Faima itakuwaje? Kwa sababu Faima ambaye ni mzazi mwenza wa Rayvanny ambaye wana mtoto mmoja, kwake itakuwa vipi baada ya kuona Rayvanny ameweza kumposti Paula? Nitakujuza kwenye Get to Know nini ambacho kitaendelea baada ya hii posti ya Rayvanny kumposti Paula kwenye page yake Instagram kwenye story yake. Mimi mchizi kichizi, nimekujuza na jua umeweza kuenjoy kile manoma kwenye Get to Know ya Dozen Selection.